Watu ambao wale hawapendi mpira kabisa, hawajui Simba wala Yanga, wapo hapo. Wana maisha mazuri kuliko wewe mwenye mabilioni unapenda mpira. Timu yako ikafanya vizuri ndio unakuwa salama. Kama leo mimi siko salama.
Kivipi kwa usalama
Da Yanga Afrika nimesajili kikosi kikubwa, mguu mmoja wazizikiwa kushoto Simba nzima, niko vizuri. Ila Azam kabatisha kwamba mpira umeonekana kabisa huu ni mpira. Azam kafunga kibahati. Ni sasa kama wewe kila siku unapata 10,000, lakini leo umeokota 300,000. Lazima utasema, lakini kesho yako unarudi pale pale. Azam hata nifunga. Wana Yanga na wahakikishieni, furahi wala wewe sema uona kawaida. Azam hata nifunga tena kamwe, na wapieni mili baba na miaka 70. Azam akiwafunga tena, labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi. Hatafunga Yanga. Timu hizi ambazo zimenipiga tobo, EF na Azam, na wapieni hakuna tena. Yaani hatafunga tena kamwe. Anaoniuma mimi ni huyu mwali niliyompa taraka. Alafu anakuja kunigeuzia na nifunga goli, lakini goli lilikuwa la offside.
Ahadi zako hizo unaanza kutoa tena, na mara mwisho ulisema hutaahidi tena.
Kuahidi na ahidi kitu ninachokiona. Kwa mfano kama Simba mbovu imepangwa na Ahali, kwa nini nisiweke hadi wakati nishaona mechi? Au ndio nataka niongelee kimataifa Simba kidogo? Mimi nataka niongeeni ukweli.
Uzungumzia kwanza mechi ya leo ambayo umetoka kupoteza dhidi ya Azam.
Mechi ya leo kifupi, kuna pale kati nimemkosa mtu wangu. Alafu Pacome baada ya kutoka Zouzoua, wale wachezaji saikolojia zetu zikaanza kusema Pacome, jamani tunataka tucheze mechi ya klabu bingwa. Kwa hiyo kidogo wachezaji wa Yanga, yaani sasa kama wewe ulikuwa unatembea ukadondosha 10,000 alafu unaanza mtu unaanza kukupiga hata kofi usimrudishie. Kwa kifupi, baada ya Pacome kutoka ndo Azam akafanyeje? Akapata ushindi. Lakini Azam astambe.
Unataka kusema kwamba bila Pacome Yanga mambo magumu, Yanga bila Pacome haishindi?
No, unajua ukiwa na rafiki yako hata akiumwa kafa, hata kama alikuwa akusaidia utaumia. Baada ya Pacome kuumia, wachezaji wa Yanga kidogo ile akili ile kafikiri kama ulionaga mechi ya Simba alivyokuwa anacheza sui na nani, jamaa anapewa kadi nyekundu, penalti kitu kikawekwa. Tumia kidogo kidogo. Ila Yanga kubwa. Yaani wachezaji wa Yanga, mchezaji yoyote au mwanadamu yoyote anaovaa jezi ya Simba ya Yanga, yaani inamaanisha mchezaji ni mzuri kuliko hata Ronaldo. Ni mzuri kuliko hata Messi. Yaani kikosi cha Yanga, yani wachezaji mpaka vile vitoto, mpaka kibii wanaweza kucheza na timu yoyote tukabomoa.
Shetani walikuwa wanasema kwamba Young Africans ina kikosi kipana, akitoka Pacome atakayeingia moto vile vile, lakini leo mambo yamekuwa tofauti. Pacome nje, mambo shagarabagara uwanjani, mnapoteza mchezo. Nadhani shida ni nini hasa ambacho Azam amekuzidi leo?
Azam kwanza kafanya kakaa kambi sijui miezi mingapi. Azam aliponizidi baada mimi Pacome kumuumiza. Wale watu Pacome wetu, Pacome wetu, yeye ndo akapata bahati. Lakini kama watu wameangalia mpira, kila mtu sana macho mawili. Yule mchezaji alipofika pale wa Yanga akajua ni offside, akaachia mpira, kumbe ilikuwa sio offside. Kajisahau, yeye aliona kama ni offside. Pale jamaa ikaja ikapigwa pasi, Fei Toto akafanya mambo yake. Inna lillahi, sisi tunaumia. Inaumia ndugu mwandishi wa habari, bora ningefungwa na mtu mwingine, sio Fei Toto mtu nampa talaka afu baadaye anakuja kunioneshea. Fei Toto, yani hii ndio mara yako ya mwisho, yani mimi nakwambia au unifungi tena. Nina kikosi kipana na unifungi kamwe, na kuapia. Anifungi tena Fei Toto mimi.
Kwa umeumia Faisal kukufunga.
Mimi kama mimi binafsi naumia, bora hata ningefungwa na mtu mwingine. Alafu anaanza kutufanyia hivi. Eti samahani, maana ndio maana hii ni nini? Kwamba maana kwamba mimi ndo nataka niwakomeshe. Ila Fei Toto najikomesha wewe. Yanga ni kubwa, nataka niwaambieni watu kwanza, naleta kidogo kwanza. Kama wewe unaimba Bongo Flava, Yanga ni nzuri kuliko Bongo Flava. Yanga ni nzuri kuliko Bongo Movie. Yanga ni tamu kuliko hata baby wako. Yaani Yanga ni raha. Kwa kifupi, kufungwa leo na Yanga msiumie wala msikie lolote. Waza kwamba hivi, kwani Yanga asifungwe ni nani? Waza hilo.
Kwa wewe umefurahia Yanga kufungwa.
Naangalia namzidi pointi ngapi? Si 8.
Kwa haujaumia leo kufungwa.
Nimeumia lakini lazima nifanyeje? Nijitegue saikolojia. Ningelikuwa niko nafasi ya tatu, ningesema jamani Yanga tumekuaje? Lakini bado namzidi pointi 8. Azam huyu mnyama akimaliza viporo vyake namzidi pointi 4. Kwa kifupi bado natamba. Kawaida, lakini kuna mechi ya South Africa. Mama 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 choka choka mojo kampenti bojo. Mamelodi Sundowns ndo wana Yanga, akili za wana Yanga wote Tanzania mpaka Marekani mpaka waliokufa wanaimwaza Mamelodi Sundowns. Sisi hatuna shida na Azam. Azam tumemwachia tu. Tunamwaza Mamelodi Sundowns kwa kuwa mimi tangu 98.
Azam amemwachia.
Yaani kama tumemwachia, kama tumesema Tumemwachia. Unaona baada ya kipindi cha kwanza Azam anaenda kusujudu. Maana amini kama kamfunga bingwa. Amini kama kasuru na bingwa kipindi cha kwanza. Wanashangilia na maana amini. Lakini kikosi cha Yanga ni kipana. Ukiongelea Yanga, ndugu mwandishi wa habari, ongelea zile timu za Uingereza. Ukiongelea Simba, ongelea Kandondo Cup mtaani. Yanga kubwa.
Lakini sema hamfungwi.
Na nani? Na nani?
Mfungwi.
Ndio maana nikasemaje? Azam kabatisha. Sasa kama umeokota milioni 1, lakini wewe kila siku unapata 10,000. Hiyo milioni 1 hautaokota tena. Azam kabatisha. Ndugu mwandishi wa habari, Azam kabatisha na atafunga tena. Labda sio mimi. Sio mimi.
Kwa Yanga hii sasa unaelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiki ambacho mmekicheza leo dhidi ya Azam, shetani wa Yanga, unadhani kuna nafasi ya kumpiga Mamelodi hapa kwa hiki mlichokicheza?
Siku zote mcheza ngoma akicheza live utaona kasoro. Akicheza kwenye TV utamuona. Nyinyi mnaona kama Yanga na kasoro, Yanga hana kasoro yoyote. Kacheza mpira yani kwanza hajaenda kambi. Yani kaingia na kashambuliwa kafungwa. Lakini nataka niongelee kimataifa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi kama Yanga nimetoka kwa moja kwa moja kipindi cha Mayele mpaka shirikishi finali. Alafu tangu 98 nimeingia mpaka robo. Ina maana kwamba mimi sio marobo robo. Ina maana kwamba mimi na kiwango. Sasa kama wewe umetoka Marekani na Mungu mpaka Tanzania, mwingine akija anaishi hapo anaishi hapo. Ina maana kwamba Mamelodi Sundowns kwa kikosi cha Yanga chenye viongozi wazuri, chenye wenye akili, wachezaji mapana kama Aziz Ki, mgoli moja na Aziz Ki la kushoto sana, kikosi chote cha Mamelodi na Simba. Mamelodi atatuambia duniani, atatuambia hapa Tanzania barabara mbili, Nyerere Road, Mandela Road, ipi kubwa? Sisi hatujui. Duniani wewe ushaikuona mgomba mwanaume, ushaikuona mti mwanaume? Miti yote tunaona inazaa. Sasa Mamelodi atatuonyesha mti mwanaume. Mamelodi akifa anakufa, anakufa. Wanaobeti weka magoli haya, wanaobeti waweke magoli haya. Mamelodi anapigwa chuma hizi mbili. Hiyo ni lazima, yanatake asitake analala. Ila Simba atachofanywa. Saba Shabalala kama katoka kuumwa malaria ndo anamtegemea Saido, utafikia anaumwa kansa yako. Chama kila saa kutafuna jojo, kutafuna jojo hapa kichenga ubongo na wahi kuchoka. Yani kafu alichokiona, umeona huyu Simba tumtoe mapema tumpangie ahadi. Kwa hiyo kafu hawana shida na nani? Yani ila da Yanga Africa wanamuogopa. Niweke hadi. Niweke hadi Simba akipita.
Weka Simba akimfunga Al Ahly,
Chonka bojo batata na ba mawe bojo kazi. Tinka bona gange munente bojo mbiteo mawe. Niweke hadi nzito nyepesi.
weka ahadi
Yeah.
iwe ya moto, kwa sababu ulisema hutaweka tena, kwa hiyo hii itakuwa ni ya moto.
Hii naomba ifanyike na serikali isingilie. Naweka hadi. Naweka hadi we, naweka mama chonka bojo ba. Nataka niongeani ukweli. Simba ilivyo mbovu. Simba ilivyo mbovu. Ikimfunga Al Ahly bingwa duniani ni wa pili kwa makombe. Naomba washabiki wa Simba kuanzia sasa hivi tarehe 17 wachukue makopo wakojoe kojo, walitunze kojo, wanunue na mayai vuze, wapige waweke mle mle, walichemsha lile kojo, waweke mapema, waweke mapema lile kojo, wanunue mayai viza, kila mshabiki wa